Wa anil Ash'ath ibn Qais qala, asema kana baini, ilikuwa kati yangu, wa baina rajuli, na mtu mmoja, khusuma, tulikuwa na ugomvi. Kana baini wa baina rajuli khusuma, ilikuwa kati yangu na mtu fulani hivi khusuma, tulikuwa na ugomvi, fi bi'ri, katika kisima. Fi bi'ri, katika kisima. Fakhtasamna ila rasulillahi, tukazozana mpaka tukafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallam, Mtume akasema shahidaka au yamini. Mtume akamwambia huyu sahaba, lete mashahidi au kula kiapo. Yule rajulu yule, sio huyu sahaba, yule mtu yule mwingine yule. Mtume amwambia shahidaka au yamini. Shahidaka, Mtume anamwambia yule sahaba ulete mashahidi kwamba kisima ni chako, au yaminu, au huyu mtu alete nini? Kiapo. Kawaida ilivyo katika masala ya kuhukumu, tumekwenda katika mahakama, mimi mfano mimi na Twalibu tunagombania simu, kila mmoja asema simu ni yake, sawa, lakini inaonekana mimi ndiyo ninayedai zaidi. Kwa hiyo natakiwa mimi nilete nini? Mashahidi, kwa huyu bwana amenichukulia simu yangu, anasema ni yake. Natakiwa nilete mashahidi wanaothibitisha kwamba simu hiyo ni yangu. Sina mashahidi, Twalibu anatakiwa kuleta yamini, kiapo. Simu ni yako, si yako, ni yangu, kula kiapo. Sawa. Kwa hiyo sasa hawa mabwana walikwenda kwa Mtume katika masala ya kisima. Mtume akamwambia yule sahaba Ash'ath, lete mashahidi wanaothibitisha kwamba kisima ni cha kwako. Kama hauna mashahidi, huyu ape, na akiapa akisema ni chake, kadhi atajua nani ampe, na anaweza akapatiwa hiyo haki, kama ilivyotokea kwa sahaba Ali ibn Abi Talib. Dir'i, vazi lake la kivita, kuna mtu alilichukua, Myahudi. Sahaba Ali akalitafuta akalipata kwa Myahudi. Wakaenda kwa kadhi ambaye anaitwa Shurahbil, kadhi wa dola ya Kiislamu. Kufika pale, kadhi anamwambia sahaba Ali ambaye ndio khalifa, ndio kiongozi wa nchi, anamwambia lete mashahidi kwamba hili diri ni la kwako. Sasa sahaba Ali hana mashahidi, hana mashahidi. Kuna maneno anasema mtoto wake Hassan alitaka kumtolea ushahidi, ila kadhi akakataa, kwa sababu kisheria ni kwamba mtoto hawezi kumtolea ushahidi baba yake. Lakini sasa lile vazi Myahudi ndio kalishika, na kikawaida ilivyo, yule aliyeshika kitu kisheria ya Kiislamu ndio anaonekana ni cha kwake. Sasa Ali anadai kwamba hili vazi ambalo ameshika Myahudi ni langu. Kadhi amwambia lete mashahidi. Ali hana mashahidi. Ehe, wewe Myahudi vipi? Myahudi anang'ang'ania, anasema la kwangu, kula kiapo na kula kiapo. Kadhi akahukumu vazi ni la Myahudi. Myahudi akatoka nje anacheka, anasema Uislamu ni raha. Yaani leo mtu ana kitu chake anashindwa kukitetea, baadaye ikabidi arudi katika mahakama kurudisha nini lile vazi. Na inasemekana wallahu aalam kwamba yule bwana alisilimu. Kwa nini? Kwa sababu wanaoshuoni wanasema asili ya mtu, hakuna mtu aliyezaliwa akawa ni mwizi. Kwa hiyo unapokwenda katika mahakama kwenda kumshtaki mtu kwamba ameiba, wewe ndio watakiwa ulete Ushahidi. Sio yeye atafuta ushahidi wa kujitakasa, hapana, kwa sababu yeye amezaliwa akiwa sio nani? Sio mwizi. Kwa hiyo wewe ukisema ni mwizi, maanake unamtoa katika asili yake, na kama unamtoa katika asili yake watakiwa ulete ushahidi sasa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lete mashahidi, kama hauna huyu anakula kiapo. Qultu, nikasema idhan yahlifu wala yubali, huyu ataapa, wala yubali, wala hatojali. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa, yoyote atakayeapa, ala yamini sabri, kiapo chochote, yaktati'u biha, anajinyakulia kwa kiapo hicho, mala mri'in muslimin, mali ya mtu Muislamu, huwa yeye fiha, katika kiapo hicho, fajiru, ni muovu, manake ni muongo. Laqiya Allah, atakutana na Allah, wa huwa alayhi ghadban, akiwa amemkasirikia. Wa an Thabit ibn ad-Dhahhak al-Ansari radiyallahu anhu annahu baya'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam tahta shajara, chini ya mti. Wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man halafa ala yamini, yule atakayekula nini? Kiapo, bimillati, katika mila, ghairi lislami, isiyokuwa nini? Ya Uislamu. Usikae hivi, ukikaa hivyo unakaribisha usingizi. Njoo ukae huko mbele. Unajua maana kukaa mbele? Man halafa ala yamini, yule atakayekula nini? Kiapo, bimillati, kwa mila, ghairi lislami, isiyokuwa ya Kiislamu, kadhiban, akiwa muongo, mutaammidan, tena anakusudia kabisa kula kiapo hicho kwa uongo, fahuwa kama qala, basi ni kama alivyosema hivyo hivyo. Fahuwa kama qala, basi ni kama alivyosema. Yani nimemtoa mwenzako hapa na wewe unakuja na unafanya vile vile. Allahu akbar. Wale Mayahudi waliambiwa, Waislamu waliambiwa na Allah, la taqulu ra'ina. Unajua kwa nini? Kwa sababu wale Wakristo wao wanasema kwamba wao ni kondoo, sawa, wanajiita hivyo, na wale mapasta kwamba ni nani? Ni wachungaji. Kwa hiyo muda wote ni kuwafuatilia tu. Sasa si jambo zuri. Kauli ikizungumzwa hiyo hiyo moja, basi ni kwa wote, haina yani kwamba kila muda tuangalie kila mmoja. Yani muda huo tumemkataza huyu, tena muda anakuja huyu huyu. Nasallallahu salam. Fahuwa kama qala. Kwa hiyo Mtume asema ni kama alivyosema. Mtu akiapa akasema na apa kwa dini ya Kiyahudi au ya Kikristo, nani Muislamu, basi atakwenda huko huko, ashakuwa Mkristo. Wa man qatala nafsahu, na yule atakayeiua nafsi yake, bishaiin, kwa kitu chochote, udhiba bihi, ataadhibiwa nacho yauma alqiyama. Walaisa ala rajulin, na hakuna kwa mtu nadhuru, nadhiri, fi ma la yamliku, katika kitu ambacho hamiliki, kama tulivyoeleza. Walaisa ala rajulin, na hakuna kwa mtu nadhurun, nadhiri, fi ma, katika kitu ambacho la yamliku, hamiliki. Haumiliki gari, unasema nikipona naweka nadhiri hii gari nitaitoa sadaka, na hauna gari, nadhiri yako hiyo kwanza haiwezi kufungika, haiwezi kufungika. Yani wajua kuna ile kwamba imepita, sasa haiwezi kupita.
Na haiwezi kuhesabiwa, kwa sababu kitu ulichojiwekea nadhiri haukimiliki. Wa fi riwaya wa la'nu lmu'mini kakatlihi, na kumlaani muumini ni sawa na kumuua. Kumwambia ndugu yako Muislamu la'anaka Allah, Allah akulani, Mtume asema ni sawa na kumuua. Kuna riwaya moja, mtu mmoja sahaba yule, ilikuwa kila siku analewa, analetwa kwa Mtume, anapigwa, kesho anarudia tena, analetwa tena. Mtu mmoja akasema, Allahumma la'anhu, ewe Allah mlani huyu jamaa, kila siku aletwa hapa, kila siku aletwa, hachoki. Mtume akasema hapana, msimsaidie shetani juu ya nani? Ya ndugu yenu. Ama kulani kwa ujumla, mfano Allah walani mashia, Allah walani makafiri kwa ujumla, hiyo inafaa. Au Allah walani wazinifu, Allah walani walevi, yani kwa umumi inajuzu. Au Allah subhanahu wa ta'ala amlani mlevi kwa sifa maalum, Allah amlani mwizi, hii inajuzu. Ama Allah kulani wewe, hii haijuzu, haifai, hasa kwa Muislamu. Kwa hiyo Mtume anasema kumlaani muumini ni sawa na kumuua. Wa fi riwaya man iddaa da'wa kadhiba, yule atakayedai madai ya uongo, atakayedai madai ya uongo, liyatakathara biha, ili ajilimbikizie mali. Liyatakathara biha, ajilimbikizie mali. Mtu kila siku ana kesi haziishi, kila siku mtu ana madai ya uongo kwa ajili ya kuchukua mali za watu. Lam yaziduhu Allahu, Allah hatomzidishia illa qilla, isipokuwa uchache. Hatomzidishia Allah subhanahu wa ta'ala illa qilla, isipokuwa nini? Manake udhalili. Hana atakachoambulia zaidi ya udhalili. Lam yaziduhu Allahu illa qillatan, Allah hatomzidishia isipokuwa udhalili. Kwa hiyo hadhari kuwa na sababu nyingi ukawa na njia nyingi za kuchukua mali za Waislamu, haifai. Kitu chochote ambacho ni mali ya Uislamu, mali ya umma, mali ya mujtama, haifai kukibinafsisha au ukakiiba au ukafanya hila yoyote ile kwa ajili ya liyatakathara biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu Allah subhanahu wa ta'ala hatomzidishia zaidi ya nini? Ya udhalili. Nasallallahu salam. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, asema qultu ya Rasulullah, lisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, inni kuntu nadhartu, hakika mimi nilikuwa nimeweka nadhiri, fil jahiliya, katika jahiliya, an a'takifa laila, kukaa nini? Itikafu, lailatan, usiku. Umar alikuwa ameweka nadhiri kuwa atakaa itikafu katika msikiti mtukufu. Wa fi riwayatin yauma, siku moja, fi masjidi alharam, katika masjidi alharam. Qala, Mtume akamwambia, fa aufi binadhrik, katekeleze nadhiri yako. Fa aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Wa an Abdullah ibn Umar an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu naha, hakika Mtume amekataza. Annahu naha anin nadhiri, Mtume amekataza kuweka nadhiri. Mtume amekataza kuweka nadhiri. Wakala, akasema, inna nadhra, hakika nadhiri, la yati bikhairin, haiji kwa kheri.
La yati bikhairin, haiji kwa kheri. Wa innama yustakhraju bihi, lakini hutolewa mtu min albakhili, katika ubakhili. Wa innama yustakhraju bihi min albakhili, lakini hutolewa mtu katika ubakhili. Yani nadhiri ni moja ya sababu ya mtu kutoka katika ubakhili. Mtu ameweka nadhiri, mambo yangu yakienda vizuri nitatoa kilo 100 za mchele, na mtu huyo ni bakhili, bakhili kweli kweli, lakini kwa sababu ameweka nadhiri analazimika kutoa nini? Ule mchele, na atautoa ule mchele, lakini yani mukrahan, akiwa kama vile amelazimishwa, kwa sababu asili yake ni nani? Ni bakhili. Sasa Mtume akasema hizi nadhiri hizi huwa mara nyingi haziji na kheri, bali muda mwingine ni kwamba mtu hutolewa katika ubakhili. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema nadhiri, kuweka nadhiri ni makruhu kufanya hivyo. Kuweka nadhiri nini? Ni makruhu. Kuna baadhi ya ulama wameeleza hivyo, wallahu a'lam. Wa an Uqba ibn Amir qala, anasema nadharatu ukhti, aliweka nadhiri dada yangu, antamshia, kutembea, ila baiti llahi alharami, kwenda katika nyumba ya Allah tukufu. Uqba ibn Amir asema inna ummi, asema nadharatu ukhti, aliweka nadhiri dada yangu, antamshia ila baiti llahi alharam, atatembea kwa mguu kutoka Madina kwenda Makka, hafiatan, tena akiwa peku, hafia akiwa peku. Fa amaratni, akaniamrisha, an astaftia laha, nikamuulizie Rasulallahi, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa amaratni, akaniamrisha, an astaftia laha, nikamuulizie kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu safari ni ya mbali na uwezo hana. Fastaftaituhu, nikaenda kumuulizia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, fastaftaituhu, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kuna tafsiri nilitumia lakini niliona si, nilisema akaenda kumuulizia, si ndio? Nikaenda kumuulizia. Si mbaya hiyo tafsiri, ila kuna kitu nimekiona tu ndio maana nikaamua kubadilisha. Sawa, kwa sababu siasa ya maneno ni kwamba hili swali alikwenda kuuliza kwa sababu yeye alitumwa. Kwa hiyo naweza nikasema fastaftaituhu, kwa hiyo akaenda kumuulizia. Hii he itarudi kwa Mtume. Yaani Umar anasema nikaenda kumuulizia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na unaweza ukasema fastaftaituhu, nikamuuliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema litamshi, atembee, walitarkab, na apande nini? Kipato. Litamshi, atembee, walitarkab, na apande kipando. Yani safari yake isiwe moja kwa moja ni kutembea, anatembea kidogo, anapanda mnyama, kwa sababu uwezo wa kutembea moja kwa moja hana.
Hiyo nadhiri kama hizi usijiwekee nadhiri ambayo huiwezi. Tafuta saizi yako iweke nadhiri, lakini kujikalifisha kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako inakuwa ni majuto. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, anasema Abdullah ibn Abbas, istafta Sa'd ibn Ubada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istafta, alimuuliza, alitaka fatwa Sa'd ibn Ubada Rasulullah, mtume alimtaka fatwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi nadhirin, katika jambo la nadhiri, kuhusu nadhiri, kana ala ummihi, nadhiri ambayo ilikuwa kwa nani? Kwa mama yake. Mama yake amekufa, alikuwa ameacha nadhiri. Tuufiyat, alikufa mama yake, kabla an taqdiyahu, kabla hajailipa ile nadhiri. Tuufiyat, alikufa kabla an taqdiyahu, kabla hajalipa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, faqdihi anha, nenda ukamlipie. Faqdihi anha, kamlipie hiyo nadhiri yake. Kuna baadhi ya wanaochuoni wanaosema kwamba huyu mama nadhiri aliyoiweka ilikuwa ni nadhiri ya kufunga, kwa hiyo akafa kabla ya kutekeleza nadhiri yake hiyo. Huyu sahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia nenda ukamlipie mama yako, kwa sababu lile jambo ni lazima. Ukiweka nadhiri hilo jambo inakuwa ni lazima kwako kulitekeleza. Na tumeona kule nyuma kwamba Mtume anasema mamata wa alayhi siyamun swama anhu waliyuhu, mtu akifa akiwa na deni la funga, basi mawalii wake watamlipia funga yake. Wa an Ka'b ibn Malik qala, asema Ka'b, qultu ya Rasulullah, nilisema ya Rasulullah, inna min taubati, hakika toba yangu, hakika katika toba yangu. Kisa cha Ka'b ibn Malik tunakijua hawa, ni kwamba hakwenda katika vita, kwa hiyo akatengwa kwa siku 50. Baada ya siku 50 kutengwa, zikateremka aya Allah subhanahu wa ta'ala akitangaza kwamba amewasamehe. Sasa Kaabu baada ya kusikia kuwa zimeteremka aya zikionyesha kuwa Allah amekubali toba yao, Kaabu akaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna min taubati, hakika hii toba yangu ambayo Allah amenikubalia, an akhli'a min mali, nataka kujivua katika mali yangu, mali yangu yote niitoe. An akhli'a, nijivue, min mali, katika mali yangu, sadaqatan ila Allahi wa rasulihi, iwe ni sadaka kwa Allah na mtume wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amsika alaika, zuia, baadha malika, baadhi ya mali yako. Amsika alaika, zuia, baadha malika, baadhi ya mali yako, yani usiitoe mali yote, kwa sababu alikuwa ameweka nadhiri, akasema kama Allah atatusamehe mali yangu yote nitaitoa sadaka. Sasa Mtume akamwambia hiyo nadhiri usiitekeleze, kwamba mali yako yote utoe sadaka, utaishije? Bali Mtume akamwambia amsika alaika ba'dha malik, zuia baadhi ya mali yako, fahuwa khairul laka, ni bora kwako. Fahuwa khairul laka, ni bora kwako kuliko kutoa mali yote.
Kwa mujibu wa hadithi huyo inabidi akusudia atoe kafara.
Naam.
Kwa mujibu wa hadithi inabidi atoe kafara.
Atatoa kafara ikiwa ile nadhiri haukuitekeleza katika wajihi wake.
Nuwasil insha Allah. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.